Wezekana.
Niache.
Nikaongea na Tony, sikiza, nikaongea na Tony date 24 ambebe kwa motorbike ndo aenda
Unataka kuniua?
Achana na mimi.
waangushe kule kwa hiyo bypass ya Ruai. Hii imekuwa ngumu. So I think Mama, I promise haitafika, Mama, I promise
Tulia.
Bring my phone.
haitafika, haitafika Feb kama tujamalizana.
Walai.
Unanifanyia hivyo.
Nani amekufanyia? Unaamini huyu msee?
Yaani unakuwa hypocrite. Hadi yogurt sitaki.
Unaamini huyu mtu? Unamwamini?
Sita.
Saa yangu bwana. Unaninyima ache sana mademu anakuja, nataka niongeleshe mademu bwana. Ndaongelesha aje mademu bila saa? Kuna mademu ana director, nataka sasa na waendea. Leo tunasema mwaka mpya na mambo mapya. Acha niwaendee tu. My people, subscribe manze. Subscribe tupate button ya 100K subscribers. Subscribe tupate button. Sasa ni warembo. Jambo. You look beautiful.
Thank you.
Mungu amewabariki, you really looking beautiful. Hapa hivi sasa mimi naitwa Kito. Naweza wajua kidogo?
Kitu kutoka?
Mimi naitwa Kito na toka hii maeneo ya Roysambu. Leo ndo natembea tembea hizi maeria zenu, najitafutia mtu pia. Nani hana mtu hapa? Eh?
Hakuna.
Uko na mtu? Wewe pia uko na mtu? Sasa mimi ndo niko peke yangu. Sasa mnaona aje pia mimi nikipata mtu? Kwa mmoja wenu tuongee, mmoja wenu tuachitokeze. Chini yote mko sawa. Unaona aje? Haiwezi. Sasa nilikuwa nataka kutokea maeneo ya bypass. Mimi nafanyanga challenge, nilikuwa nataka kutembea bypass. Nione kama naweza fanya challenge kidogo. So sijui kama tunaweza elewana.
Challenge as in content.
Oh, na kuanga content creator. Natengeneza. Abujai niona kwa mahali popote. Oh, natengenezanga content. Natengenezanga content. Na mostly napenda kuongea na watu wawili wanaotembea pamoja. Aidha ni marafiki, aidha ni ma brothers, aidha ni wapenzi. Unajua siku hizi pia mademu, utapata demu ana date demu na wanatupea story yao. So sijui nyinyi ni wapenzi.
Ah, ah. Oi.
Nyinyi ni akina nani?
Haiwezi.
Nyinyi ni akina nani? Nyinyi sio wapenzi. Sasa nyinyi ni nani?
Si ni sisters.
Oh, nyinyi ni sisters. From one mother.
Tuseme.
Oh, nyinyi ni my sisters.
Eh.
Sitauliza sana but the color can say. Black beauty, black beauty. Unajua kuna mwingine alisema, acha nione hapa huyu mwingine mwenye anasema, I think this is the person that is just calling. So mnaweza fanya challenge na nyinyi? Tukaribie.
Inahusu nini? Like ni challenge inakaaje?
Okay, naulizanga tu maswali ya familia. Already mshasema nyinyi ni my sisters.
Mm.
Sitauliza kwa familia mnakaa aje.
Mm?
Yeah.
Familia.
Yaani mnakaa aje?
Mm.
Mtu kama anaweza kuwa role model, nyinyi ni warembo, mnaweza kuwa role model kwa kamera yangu pale. What do you think about that? Nami nitawakombezea kidogo.
Haikawi lakini because tuko na haraka.
Haikai like 15 minutes peke yake. Mnaenda hapa?
Tulikuwa tunafika kuna a certain event but tumetoka ku job hunt.
Mnaenda? Oh, job hunt. Mmepata kazi? Hata sasa tufanye haraka haraka.
Mm.
Basi karibu basi. Na kamera iko on, nimewarekodi bila kuwaambia but iko on. Director, tuko sawa hapa? Nisonge tena kidogo. Hapa. Hapa. Hapa iko sawa. So nitakuwekea hii madamu. Na hata sijawauliza majina. Sasa nianze sasa. Okay, unaitwa nani?
Tracy.
Eh?
Tracy.
Tracy. Na wewe?
Naitwa Joy.
Joy. Joy, Joy and Tracy. Sasa kumkiwa hivi nani ndo mkubwa?
Mimi.
Wewe ndo mkubwa.
Mm.
I love this one. Sasa wewe ni urefu. Unajua, by that it can tell kwa sababu watoto ndo wanakula sana. Na ukiangalia sasa ni mtoto anakula.
Ah.
Ni mtoto ndo anakula eh.
Ah, see, Hiyo leo umenitusi indirect.
Sijakutusi. Si direct, watoto wanakula. So ningependa kuuliza nyinyi kama venye masisters sasa mlisema mko na maboyfriend.
Mm. Mm.
Hebu tuangalie hapo kwa upande wa boyfriend, boyfriends, boyfriends.
Right.
Wewe unajua boyfriend ya huyu?
Mm. Lakini si vile sana.
Si, unamjua lakini si vile sana.
Mm.
Aya, wewe unajua boyfriend ya huyu? Boyfriend huyu anaitwa nani?
Naitwa Cliff.
Cliff. Na boyfriend yake anaitwa nani?
They know.
Deno. So wewe unajua Cliff na wewe unajua Deno.
Mm.
Okay, maybe it may happen that maybe wewe ukaongea na boyfriend ya huyu.
Mm. Once tu.
Once mlikuwa mnaongea nini?
Ilikuwa gather. Ilikuwa like a friends meet up.
Oh, friends meet. Ndio mkaongea na yeye.
Mm.
So hauna namba ya chali ya huyo?
Ni kitambo, so maybe imepitwa kwa call logs.
Oh, kwa call logs, lakini si tu umeisave.
So sijaisave.
Aya, wewe uko na namba ya chali ya huyu?
Mm-mm.
Hauna.
Mm.
So boyfriends wenu hawajuani, lakini wewe unajua wa ule.
Walionana hiyo siku moja.
Kwa hiyo siku tu moja ndo walionana, but tena ikapotea hivyo.
Mm.
So hamjazidi kuonana na wao tena. So lingine ningependa kuuliza nyinyi kama ni masisters, unajua pia kwa familia maybe mko na wazazi, nyinyi wote si mko na wazazi wote ama hamna wazazi wote?
Mm.
Mm.
Kona wote.
Okay, kama kwa wazazi ningependa kuuliza nyinyi kama mademu, hii 2026 ndio inaanza, ni challenges gani mnapitia?
Mwaka ndio imeanza, tunaweza sema kuna challenge kweli?
Aya, na 2025 challenge gani mmepitia before mfike hapa?
Challenge ni mob tu tuseme, but hatuwezi specify, wewe jua tu ni mob.
Oh, ni mob
Yeah.
Mingi tu.
challenge kama za madema. Oh, director wangu anasema nyinyi ni warembo sana na anatamani sana kuona kama umesimama hapa na umeface to camera, anataka tu aone kila kitu vizuri eh? Na pia afanye kazi yake vizuri. Mtaonaje nikisimama katikati yao? Acha nisimame katikati pia mimi nisikie vizuri. Nisimame katikati. Tutafute mahali nitasimama nisikie. Lakini wewe ni mrefu, wewe rudi huku. Mimi siwezi simama ati msichana mrefu akue tena aendelee kuwa mrefu, hata watu wanicheke leo.
Mm, nitahil.
Yes, sasa tuko sawa, si ndio? Sasa madam, sasa unasema challenges si mingi.
Ni mob but sasa hatuwezi.
Ya huu mwaka ndo si mingi.
Hakuna.
Aya, tuseme in case we uko na namba ya chali ya huyu.
Mm.
Tukiangalia kwa simu yako utapata namba ya chali ya huyu.
Mm-mm.
Wewe tukiangalia kwa simu yako utapata namba ya chali ya huyu.
Bi kwa call log but sija save.
Huja save. Aya, wewe unashikanga simu ya huyu?
Si sana.
Si sana. Umeishika simu ya huyu?
Once once maybe kujitumia picha ama kupiga picha na simu.
One. Aya, na unaweza kubali ashike simu yako?
Mm.
Really?
Yeah.
Unaweza kubali ashike simu yako?
Mm.
So sasa ni mko aje? Naongeanga na wapenzi wawili. Mnaweza kubali tuongeleshane? Eh? Naongeanga na watu. Mko ready? Jamaa amejua anajishuku. Bro, kuja kidogo. Jamaa anajishuku vibaya sana. Madam, uko peke yako. Sasa tuachane na wale waende. Ile umeshika ndo yako. Sasa ningependa kuuliza, unasema mnaweza exchange simu.
Mm.
Unaweza mpea simu yako? Mpe, mpe tuone.
Naweza.
But anashikanga?
Eh, sometimes.
Na wewe unashikanga simu yako? Kitu nataka tuangalie kama unaongeanga na chali ya huyu na huyu anaongeanga na chali yako. Si ndio? Okay, my people, if we are here, mpe simu. If we are here na tunatibu magonjwa tofauti tofauti, magonjwa za sinaha, magonjwa ambazo hazieleweki. Mtu kama uko na mkojo ya yellow, unacheka nini? Ama mkojo yako ni ya yellow. Nani ako na mkojo ya yellow hapa? Tunatibu mikojo za yellow, tunatibu magonjwa za sinaha. Bado kama mtu anakunywa pombe, tunapeananga dawa kwa watu wanakunywa pombe wanaacha pombe. Unakunywanga pombe? Eh? Wewe unakunywanga pombe? Kama mtu anakunywanga pombe hapa, sisi tuko na dawa tunakupea, unaacha pombe immediately.
Mm.
At the same time tunatibu magonjwa za zinaa. Kama mko na mtu ako na gonjwa za zinaa, tunapigiana simu, tunaongea, tunakutibu.
Mm.
So hii simu ni ya huyu na yako ako nayo.
Mm. Yeah. Mm.
Na mimi nataka tufanye tuka challenge kadogo, nami ni wazawadi kitu kadogo tu hivi tu.
Mm.
Hii si ni simu ya huyu.
Yeah.
Aya, wewe shika yake, wewe shika yake.
Mm.
Before tuangalie hizi simu, nataka tu uangalie huyo sister yako, umwambie kama kuna kitu yenye maybe umaimwambia ama umaimkosea, maybe umwambie sisi nimewahi kosea, ama kama uko na kitu ya kumappreciate maybe umwambie.
Mm.
At the same time, kama uko na kitu yenye umaimkosea mwambie, na kama uko na kitu ya kumappreciate maybe umappreciate. Alafu tuangalie kama kuna namba ya chali yako ama anything fishy. At the same time tu tuangalie kama kuna namba ya chali yake ama anything fishy. Then from there mimi ni warelease muende. Mwambie kama uko na kitu yoyote, kama tukumappreciate ama kama umaimkosea. Huu ni mwaka mpya, mambo mapya, mwaka mpya. Karibu mwambie.
Mm.
Mi naku appreciate na kunini like na nafurahi venye like unitreatingi like a step sister ama kitu ingine, like unanitreatingi ka blood.
Mm. Nakupenda.
Ndio maana nakupenda.
Mimi naku appreciate kwa venye ulipata ile job mpya. Unajua umeshinda kutafuta kazi, hujapata, but sisi umepata. Uko sawa?
Thank you anyways for connecting me, ina shida.
Okay. Please tutakuwa una earn.
Umemaliza? Nilisema mkimaliza mtaniita. Nataka tusimamie hapa. Hapa. Ndio? Kujeni hapa. Na kila mtu anasimama mahali aliko. Nyinyi ni wasichana wazuri sana. Sasa ni ubaya mko na watu. Ningewapea watu wangu, madirectors wangu hawana watu. Haya, sasa tuanze hivi. Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Hii ni simu ya nani?
Ni ya Tracy.
Wewe ndo mkubwa kwake?
Eh.
Hii ni simu yako. Hii ni simu ya huyu.
Eh.
Haya, wewe tuanze na ya huyu. Tunaanza na mdogo sasa, mkubwa yani akiwa ameshika ndogo. Hii ni simu yake?
Mm.
Hainanga password? Inakanga tu hivi.
Mm.
Au umemsave na? Kama unamkulia sema tumemsave na?
Chali yake.
Wewe, shika hii simu. Hata nilikuwa nimekosea. Nimedhani huyu ni demu yako. Mpaka na andika namba ya chali yako hapa. Na huyu mwenyewe umemsave nani kwa simu yako?
Mm?
Andika namba ya chali yako hapa. Andika namba ya chali yako. Ikipatikana uniambie ndio hii na tuangalie wamesoma wamesema nini.
Ndio hii.
Hakuna namba ya chali yake hapa, si ndio?
Mm.
Hakuna.
Kuna.
Hawa wako sawa. Haya, okay. Tuangalie nini ingine. Haya. Umesema unaitwa nani madam? Haya.
Joy.
Hii ni yako.
Eh.
Huyu anaitwa nani?
Tracy.
Tracy. Nataka niandike jina yake hapa. Tracy. Tracy. Na
Ni like haswa like unaangalia kwa phone.
Naangalia tu nione. Ndio mambo ni mengi ya kuangalia.
Like
Huyu ndiye ana kazi.
Mm.
Nimeona hapa unamtafutia kazi kwa watu. Tafadhali niko na sister yangu mdogo anataka kazi, so nikipata vacant. Wewe uko kazi?
Eh.
Huyu ndiye yuko kazi?
Mm.
Uko kazi? Sister yangu hayuko job, naweza mtafutia job kidogo. Nitakwambia by January before ifike date 10 maybe. Kama hapa kwetu kuna vacant. Ukamwambia ni sawa, lakini nita appreciate. Niaje, umeamkaje? Hapo kwenu bado kuna vacant. Nilikuwa na mtu but tafadhali ikipatikana uniambie. Haki usiniangushe hata kama ni kitu kidogo nitakupea. Unajaribia huyu kabisa apate kazi.
Mm.
Si tukimwandika hapa kwetu kazi utatupea nini?
Kabisa kabisa.
So naona unataka kutoa kitu kidogo. Si ndio? Na wewe mwenyewe unataka kutoa kitu kidogo. Sioni kitu ingine kwa hii simu. Wacha niandike akuje. Nani akuje sasa? Sioni.
Unaangalia ni WhatsApp
Sioni kitu ya maana hapa. Hii ni kwa nani?
yake.
Heart. Lovely things. Iko sawa. Huyu msichana ni mzuri sana. Ana mambo mingi. Msichana ana smile tu pole pole. Anacheka. Ana smile. So tuwekee hii yako haraka haraka. Tuweke. Haya, ukiweka umpe. Rule number 1, aandike namba ya chali yake.
Mm.
Aandike namba ya chali yake. Wefla. Umesema unaitwa nani?
Joy.
Joy.
Mm.
Wewe? Tracy. Hapo pa Tracy siwezi sahau. Umeandika hakuna? Chali yake anaitwa Kilifi.
Eh, hayuko.
I see.
Mm.
Nimependa simu yako iko na fonti mzuri. Hii ni yako?
Mm.
Na unakaribia nini? Unashuku? Si ni yako.
Ah, na confirm tu. Juu namba ya chali yake iko hapo.
Nimependa simu yako.
Mm.
Eh, huyu umemsave nani? Hmm?
Pretty Ella.
Pretty Ella. Sawa, hapa hivi tuko kuta. Hapa hivi tuko kwa WhatsApp.
Mhm.
Ngoja. Kuna kitu unashuku, si ndio?
Hapana.
Tuambie unashuku nini?
Si umekosa namba ya chali yake.
Juu kenye unashuku kiko.
Zi, unaingililia kwa personal message zangu na umekosa namba ya chali yake.
Ah ah. Mwambie akwambie Kenya anashuku iko. Sasa mwambie anashuku nini?
Ah,
Ah ah, muelezee tu Kenya.
Unashuku nini?
hakuna, si like ni venye tu I'm curious unaangalia nini na umekosa namba.
Sio hiyo. Kenya anashuku iko. Niseme.
Ume nini?
Wewe unaweza kuwa eh?
Kwa namba yake?
Ah ah, hajapata namba, kataa.
Ni nini?
Umepata namba ya chali yake?
Ah, ni nini?
Alafu mbona like
Aya, nataka uniambie wewe.
aha.
Umesema wewe ni sister huyu?
Ah.
Nataka uniambie unaongea nini na mama yenu? Mama. Ama huyu mtu mwenye amesave mom na emoji ya love ni nani?
Si my mom. Na kwani like utaingia kwa personal.
Ni mama yako.
Mama yangu.
Sio hiyo. Sasa ambia huyu mnaongea nini na mama yako?
Si hakuna like the basic stuff.
Ama mama yenu.
Vitu basic.
Sikiza venye tunaweza soma.
Unaongeaje?
Aizi, no, no, no.
Ah, ah, madam Sutu.
Ni personal.
Ah, ah.
It's personal.
It's not personal
Wait,
Mbona unakataa?
kwa sababu haya si kuharibu simu, si haribu.
utaharibu simu yangu. Utapasua screen.
Haya, mwambie tu mnaongea nini.
Hakuna, si ni vitu personal tu like vitu mtu anaweza confide kwa mamake.
Haya, si huyu ni sister yako?
Eh.
Haya, muite muende msimame pale, mwambie nini mnaongea. Yaani tu msimame pale umwambie basi.
Ndamwambia when the time is right. Si sahi.
Hapana.
Si
Sima
Madam, kuna kitu.
sahi. Bring my phone.
anakuambia kila kitu, mbona ukatae?
Kuna kitu. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu.
Bring my phone tafadhali. Leta simu yangu.
Madam, mwambie tu akuita akwambie anaongea nini.
Ilikuwa story.
Mwa mnaongea nini? Siwache tu
Si ni mam, kwani ni mwanaume tunapigania? Na si ni mama yangu.
Sisi mwambie mnaongea nini? Mnaongea nini?
ni unaficha kwani?
Hakuna like si ni vitu personal tu.
Si anaweza soma tu.
So nisome ama nisisome?
Zi, si ni vitu personal.
Mbona asisome?
Mbona nisisome?
Ye ni wetu.
Okay, unaficha nini?
Unamjua? Unamjua?
Unaficha nini kwanza?
So like vitu za familia zianikwe juu tumemeet na yeye leo. Si alikuwa anaangalia story za wanaume.
Aya, ndo nimesema si ni vitu za familia.
Basi nipe mimi nione.
Aya, na wewe ni wa familia.
No.
Aya, nimpee asome.
Zi.
Sasa kumaanisha si vitu za familia. Kama ni vitu za familia basi hata pia yeye angejua.
Ni familia si umeona ni mama ama? Ai, si ni vitu like tunaweza
Si hata mimi niko part of the family, nafaa kujua
Yeah.
na sikatai, but vitu zenye mi naongea with my mom it's supposed to be personal, hazifai kuanikwa sijui kwa content.
kila kitu.
For content jameni.
So hauna nini?
Nini?
Okay, nitakusomea.
Au usome tafadhali.
Ah, ah, nipe tu nitamsomea.
Nipe
Acha tu
Unajua
respect jameni.
asome.
sijaitaka mwanamke ashikwe kwa kamera yangu, lakini ukiwa nini protective sana hivi,
No.
Siwache tu asome.
ukiprotect sana itabidi nimeita mtu amekushika hapo.
Mbona unishike?
Ah, ah, madam nani? Ebu ndaita Marcus ya kushika hapa.
Leta simu yangu.
Trace, siwache tu asome.
Leta simu yangu.
Eh, kuja si kwa ubaya.
Leta simu. Hizo ni personal messages.
Madam ameandikia I don't know it's your mom ama sijui ni mtu tu amesave mom.
Wait.
Tuache.
Sulete simu yangu.
Ah, amemwambia hivi, sikiza venye.
Mbona tukosanie simu? Mbona tukosanie simu?
Hatukosanii simu.
Simu si ni yangu. Achana na message.
Basi sikiza tu, acha niache
Soma message zote
Nini iko kwa hiyo simu Tracy?
asome.
unataka.
Okay, wacha tu niache asome.
Soma message zote unataka but si ya mama yangu tafadhali.
Lakini nisome ya mama yako.
Hiyo ni ya familia.
Wache tu nisome.
Simu si ni yangu.
Aya.
Ama unipe mimi nisome.
Aya, nipe huyu asome.
Nishikwe na simu ni yangu.
Nipe mimi nisome basi.
Nipe huyu asome.
Hakuna, nipe simu yangu.
Sikiza,
Si unipatie?
Give me my phone. Leta simu.
Nataka kusikia.
Tukosane.
ameuliza.
The fuck?
Unaweza wewe umesema wewe ni mkubwa kwa huyu.
Mm.
Unaweza tu nishikia nisome. Juu ako protective sana na hii simu yake.
Acha tu asome.
Wait.
Trace. Unajua anakuwa na nguvu.
Amemwambia hivi, sikiza, ameuliza mama, amemuuliza amemuuliza mumeamka aje, akamwambia tuko poa.
The fuck? Unanitwist mkono. This is assault.
Mwache, acha atulie.
Akamwambia si waje madam.
Si wait.
Akamwambia umemwamka aje, akamwambia tuko poa.
Simu si ni yangu.
Akauliza
Simu
Mm?
bado mlienda penye ilifaa muende. Si tulie.
wait, tulia,
Tulia, kama mkaya, simama hapa.
Madam umesema unaitwa, si umesema tu nani?
acha.
Eh?
Umesema tu nani?
Usinishike,
Joy,
Joy, eh.
usinishike Joy.
simama basi.
Akauliza bado
Si ukae
Wait. Ni nini?
ubaya ananishika sana. Hiyo ndo shida tafadhali.
Leta simu yangu.
ama
Akauliza mlienda na
Hiyo
unaficha nini?
Joy kwenye mlikuwa umeplan.
si the main point.
Mama amemuuliza akamwambia ndio tulienda na Joy, but do you think
Nini? No. Anadanganya the fuck. Tulia. Ah.
Marcus, hebu kuja unishikie huyu msichana.
Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Ananisumbua.
Hebu tulia.
Nishikwe na simu ni yangu.
Tulia,
Ananisumbua sana.
The fuck?
Trace.
What's wrong with you?
Akamwambia mlienda na Joy penye ilifaa muende?
Nishikwe na simu ni yangu.
Akasema ndio tulienda, but sidhani kama hii deal itakuwa rahisi.
Ah, nipe simu. Nipe
Deal gani?
Akamuuliza kwa nini?
Deal,
Deal gani, Trace?
Mama akamuuliza kwa nini haitakuwa rahisi?
ngoja.
Akamwambia Joy anakaa mpole, but
Tulia, tulia. Tulia.
Tulia. Ah.
kila kitu yenye unamwambia afanye hataki.
Tulia.
Until it was last week wakati wa December.
This is assault. The fuck? Achana na simu.
Mbona ufanye hivyo? Tulia.
Marcus mshike.
Achana na no, simu ni
Tulia.
Akasema sikiza, wakati wa December nilijaribu kupea beshte yangu ndaweze
ya nani? Simu si ni yangu. Simu
Tulia.
kumwekea ile kitu wakati tulikuwa tumeenda ile bashi ya usiku, lakini haikuwezekana.
niache.
Nikaongea na Tony, sikiza,
Achana,
Unataka kuniua?
nikaongea na Tony date 24 ambebe kwa motorbike ndo aenda awaangushe kule kwa hiyo bypass ya Ruai,
achana na mimi. Achana na mimi the fuck?
Seriously?
lakini still Tony alisema hataweza cause pia yeye hataki kuumia,
Tulia, imeshajulikana. Tulia sasa.
Imejulikana nini? Ana guess maneno.
pia Tony hataki
Mbona una guess?
Mbona
kuumia, so hakukubali.
Una guess maneno.
So it was that date 31st
Niache the fuck.
ndio hii hadi imeandikwa.
usiku, si utulie.
Si ushapata kenye ulikuwa unatafuta?
Tulia, amesha
Si
Date 30,
acha amalizie.
umepata kenye ulikuwa unatafuta?
Acha amalizie.
tulie madam.
Nakuuliza the fuck?
Akamwambia date 31st usiku nilijaribu kwa uwezo wangu
Acha amalizie.
Leta niache.
mamu, nikaongea na Mike
Niache.
After kila kitu.
wampeleke penye itafaa, wampeleke ndo tuweze kumwekea ile dawa ni tulikuwa
Ah, niache the fuck. Tu niache.
Tulia.
tumepewa, but still haikuwa.
Ah, niache.
Ashasoma.
Kusema ukweli, kuangamiza Joy imekuwa ngumu.
Niache. Fuck.
Umeelewa?
Yaani umekuwa ukiplan kuniua.
Si utulie.
Tuachane na mimi the fuck.
Kuangamiza Joy imekuwa ngumu ngumu. So I think mama, I promise haitafika.
Tulia.
Mama, I promise haitafika haitafika Feb kama tuchamalizana na yeye.
Bring my phone. Walai. Bring my phone.
Mamaka akasema kumbuka, tulikuja hapa for only one.
Leta simu yangu.
Tracy, sutulia isomwe tu yote.
Bring my phone.
Tulie nisome.
Bring my phone.
Sasa unanishika aje?
Nimejua hujawahi kuwa ukinipenda.
Bring my phone.
Sikiza, tulikuja hapa for only sasa sikiza, tulikuja hapa only for one mission.
Bring my phone. Bring ona, ona vitu unafanya.
Mama akamwambia tulikuja hapa only for one
Sutulie, acha tu amalize.
Si umepata kenye ulikuwa umetafuta?
mission. Niko sure Feb haitafika.
Hebu itafika.
Kumumaliza saa hizi itakuwa
Mbona
After kila
anything,
una
kitu, for God's sake.
itakuwa anything.
anadudanganya?
Feb haitapita, nitajaribu kwa uwezo wangu for anything nitakuwa nampea, nitakuwa naweka ile sumu ndo
Damn.
Niache.
tuweze kumumaliza polepole.
How vicious can you be?
Ah, niache.
Mamaka akamwambia aje, kuwa unatembea nayo kila mahali, lakini jua utam... Sasa unatoa viatu kwa nini?
The fuck?
Tulia, imeshajulikana.
Tulia, mbona like una nini?
Nyamaza.
Sasa unanifuruta nini?
Mbona unachoma vitu hujui?
Mwachilie ama mimi nitakuslap, mwachilie, kaa hapo.
Mi unipige, umefika kunipiga juu ya uongo.
Eh.
Kwa kila mahali
Na hii ni kitu real
Niache.
unaenda ukuwe unamwekea kidogo kidogo, ndo
iko hapa. Si uongo.
Yo,
tuweze tu kumumaliza kwa njia ya polepole.
Malizia.
Akamwambia sasa amejifanya ni mzuri, anashinda
na si umepata vitu
No.
akisema ananitafutia kazi.
umepata?
Ni unanishika.
Hiyo kazi yake mimi sitaki. Hajui tuko hapa kwa mission ya kuchukua vitu zenye.
Hebu tulia.
Si umepata kenye ulikuwa unatafuta?
Sasa unanishika aje madam? Si mimi nakuheshimu tu.
Si ulikuwa unapata? Si pia wewe uheshimu privacy yangu.
Basi wacha tu nisome kama unajua kila kitu iko sawa, si utulie.
Achana na simu yangu. Nini?
Aya, sijui imekuwa leo akamwambia
Ishajulikana, acha.
Bring my phone.
Swache, tulia tu.
Yo.
madam si utulie. Ati kitu yenye napendanga kula tukiwa naye ni yogurt tu pekee. Cause hiyo yogurt hata ukimpea sijui anakunywanga ama anaipelekanga wapi. Umenielewa? Sijui anakunywanga ama anaipelekanga wapi. Ukimpea kitu anasema atakula but haezi kula at the moment. Huyu mtoto ako protective kutoka akasema mama ya huyu akamwambia tuweze kutoka kwa hii familia ama tuweze kumalizana na yeye, ndo itakuwa venye inafaa ikue.
Achana na mimi. Ni uongo. Niache, niache, tutakosana.
Hivyo ndo iko. Umenielewa madamu?
Tutakosana.
Hivyo ndo iko.
Tutakosana.
So unaplaniwa kufanyiwa kitu yenye wewe haujui.
Tutakosana.
Anasema chakula unakulanga ni yogurt, but akikupea inakuwa protective.
Ah, bring my phone.
Umenielewa?
What? Na yogurt ndio umenipatia?
Bring my phone.
Madamu, si uachane na mimi.
Trace.
Bring my phone.
After everything.
So sasa mimi
Bring my phone. The fuck?
Pause.
kukupea simu si shida.
Yani unanifanyia hivyo.
Nani amekufanyia? Unaamini huyu msee?
Yani unakuwa hypocrite. Hadi yogurt sitaki.
Unaamini huyu mtu? Unamwamini?
Sitaki.
Ni yeye amekubaia
Yani
Yogurt ni mimi niko na yangu ama hii si
yogurt.
maybe hadi iko na kitu
yangu? Kitu
Ni yeye
umeiweka.
imetoka.
amekubaia hii yogurt.
Eh.
Kitu imetoka, si tumechukua hizi yogurt pamoja supermarket. Bring my
Maybe
Mumechukua
phone.
umeiweka.
supermarket aje?
Tulia.
Bring my phone.
So, ni yeye amekubaia yogurt
Amenibaia.
Bring my phone.
na ana plani kukuua.
Nani amesema?
Hebu nikuulize, mbona mama yako anataka kukuua?
Mbona unaniwekea maneno?
Yani
Mbona unataka kuniwekea maneno? Bring my phone.
Madam.
Bring my phone niende.
So what do you mean wewe na mama yako?
Leta simu yangu niende.
Joy, Tracy, after everything nimekufanyia, utanifanyia hivyo?
Leta simu yangu niende. Unamwamini of all people?
Hadi messages ziko hapo,
Si message ziko hapa.
Unamwamini?
text ziko
Madam, shika ujisomee.
Wewe hujui kitu
real.
Ah, shika tu ujisomee.
inaitwa AI?
Ati AI, hii ni
AI iko wapi?
Ama hadi ameforge.
real Z.
Siku hizi kila kitu
Uh-uh.
Wait, tuna nini?
mnadanganyishia AI. AI sasa imekosa nini?
Bring my phone.
Usijaribu wewe, hebu ongesha ongesha sister yako.
No.
Bring my phone.
Mm-mm.
Unakata hadi na simu yangu.
Yani unaweza nifanyia hivyo
Hebu muulize mbona anataka kufanyia hivyo.
Mi nakufanyia nini?
after everything.
Una kunini?
Si hadi text ziko hapa zote.
Nini? Like, see the fuck?
Text zote ziko hapo.
Hakuna, si ame guess.
Ti ameguess na text ziko hapo. Kuna evidence.
Ameguess. Ameguess.
Ni nini sasa? Nimewahi kufanyia nini?
Yo, ameguess. Mi siko huko.
Niambie, nimewahi kufanyia nini?
Mimi like unaamini vitu ziko hapa?
Nimewahi kufanyia nini? Niambie tu.
Hakuna, mi naweza kuua nikupeleke wapi? Mbona nikuue? Mi naweza kuwa main reason. Eh? Mi naweza kuwa reason yenye mi naweza taka kukuangamiza.
Hebu nikuulize madam, kwa nini kinaendelea katikati yenu? Nini kinaendelea?
Tumekuwa tu vizuri, ndo nasikia saizi amekuwa akiplan behind my back kuniua.
Na amejaribu from date 24th. Cause anasema alikuwa ametuma sijui nani, lakini hakuweza kukuangusha na pikipiki bypass. Sijui huko Ruai huko. Kuna mtu amekubeba kwa motorbike date 24 usiku.
How bad can you be? Mm.
Tony, unamjua Tony?
Eh, rafiki yetu.
You're guessing things.
Si messages zimeandikwa.
Kuna evidence ya ukweli.
Unaniwekea, acha nifanye hivi.
Kuna mtu huyu alimtuma akubebe kwa motorbike.
Evidence iko wapi?
Eh.
We mwenyewe si unaongeanga na mama? Mko na shida mko nayo na yeye?
Mm. Ah ah.
Na mbona atake basi kukuua kama hivyo ndio huyo anataka kumaanisha? Mbona atake kukuua? Mbona mimi nitake kukuua?
Kwani hebu nikuulize, what is going on here? Mimi sielewi.
Mi usiniulize swali za ujinga and you are the one causing all this.
Hadi ndo najua saizi. Mbona utaki kuniua Tracy?
Mimi naweza takaje kukuua?
Na vile nakupenda.
Si pia mimi nakupenda, nikuulie nini? Mtu wa kukuua angekuwa alikuuanga kitambo.
Okay, sasa okay.
Mi nakuulia nini? Nifanyie nini? Ni gain nini?
Si unaona ulikuwa umeplan zina fail zote.
Ni gain nini? Ni gain nini?
Okay, yeye anakupeanga yogurt mara ngapi kwa wiki?
Tukipatana tu lazima anipatie yogurt ama chakula.
Amuishi pamoja? Amuishi pamoja?
The fuck?
Amuishi pamoja?
Hizi yogurt si unajua tunachukuanga pamoja.
Na akikupea wewe unakunywa ama wewe ukunywi?
Mm. Huwa nakunywa.
We buy them together.
Kama unaweza kuwa umeweka katembe hapo. Nianze ku lose my mind saizi.
Tembe azin tumenunua pamoja. The fuck?
Kuna
Tumenunua pamoja. Alafu useme nimeweka tembe. Tembe ndo kusema nini? Si umefungua hii yogurt ukiwa mwenyewe. Umefungua venye umechukua.
Na ukidunga sindano
Sijaifungua.
No.
nani atajua?
Nimedungaje?
Maybe umedunga sindano mahali.
Aya, niko na sindano nimetoa wapi?
Nani anaweza jua umedunga sindano?
Sindano iko wapi?
Unaweza kuwa ukidunga unaniua polepole hadi.
Okay, sasa aya, mama ako wapi?
Sindano iko wapi? Si nimekuwa na wewe the whole time. Yogurt tumechukua saa ngapi? Saa hii jioni tukirudi hivi. Naweza kuwa nimedunga saa ngapi?
Muulize basi akwambie.
Si ukibuy huwa unaweka kwa bag then unatoa.
Muulize basi akwambie. Muulize
Haya, kwa bag, kwa nini nyumba?
Maybe unaweza kuwa kitu iko hapo. Unanipea kila siku.
Bag yangu ni nini uangaliangi?
Sijaangalia leo.
Mbona ungeangalia?
Kwa siangalii.
Mimi syringe na ama shindano natumia nikifanyia?
Madam, sema tu ukweli. Nini unaweza kuwa unafanyia sister yako?
Hakuna.
Na hizo text ni za nani?
Mi sijui.
Mnaishi pamoja naye?
Obviously.
Sio kama mnaishi pamoja. Mbona unajaribu, yeye ni mkubwa kwako. Uko na intention gani na yeye?
Hakuna.
So na hizo text ni za nani?
Hakuna. Hizi vitu zote, hizi shit zote, it's you people overreacting. Wewe unatafuta content na mimi.
Tuna si eti mimi natafuta simu ni ya nani?
Unatafuta content na familia yetu.
Si aya, simu yako iko wapi?
I'm not giving you my phone. Sikupei simu.
So, kwa sababu unajua ni ukweli, si ndio?
Je, tunajua je ni ukweli? Tunajua like una aim yako ni unatujua. Na mbona uko hizi sakas zote? Si ungeachana na simu yangu? Ulikuwa unaangalia nini? Namba ya maboyfriends. Umefikaje kwa namba ya mamangu?
Text yenyewe imejikosea.
Na data yangu haiko on.
Sikiza. Hapana, sio hivyo madamu. Ufanyi poa. Yaani hata mpaka unafanya mwenzako saa hii sasa aongei. Madam, unafikiria nini?
Nani amesema?
Unafikiria nini? Kuna kitu mmekula na yeye leo? Mmekula nini na yeye leo?
Nimebuy tu chipo then afterwards.
Mkakula na yeye?
Tumebuy tukiwa wote. I've only paid for it.
But mbona ulikuwa umeiweka kwa bag ndio ukanipea?
Kwa bag kwani like si pia yangu iko kwa bag ama?
Siweza kuwa umeiweka kitu.
Ama siku hizi nimekuwa magician nikiwa tukitembea hivi like I'm doing my own shit.
Mbona unifanyie hivi?
Nini?
Hadi Tony, mbona umtume aniue?
We si uko hapa? Tony, we ulisemaje nikuitie bike?
Mbona? Mm. Sasa mbona unamuinstruct hivyo?
Alafu
Hiyo si AI ama kitu yote.
si uko hapa?
Eh.
Si uko hapa?
Mm.
Nilimuita hakukufikisha?
Alinifikisha lakini hiyo text imesoma aje?
Alafu hii ni mambo yake, huwa anajijazia vitu zake.
Ti mambo yake iko real hapo, text imeonekana.
Aya, hauko hapa?
Iko hapa.
Hauko alive?
Si niko?
And Ningekuwa mtu wa kukuua, ningekuwa nilikuwa kitambo.
Like, ilikuwa uniue, but imefail.
Of which I have no reason to. I have no reason to.
Kama yogurt saizi.
Yogurt ungekunywa uone. Si ungekunywa like tuone. Mbona umeharibu yogurt?
Mi sikutrust anymore, sikutrust. Sikuamini.
Just because ya huyu mjamaa, mtu hadi hatujui.
Si text ziko hapo zinasoma vizuri.
Zinaonyesha nini?
Unajaribu kuniua.
Fanya hivi. Hmm? Baki na yeye, acha kwa sibling wako, sawa? Mimi kama nilikuwa napanga kukuua, achana na maisha yangu, ni cut off. New year, new year, new resolution, ni cut off.
Trace.
Mimi sikuhitaji kwa maisha yangu.
Really?
Nipe mic yangu basi. Na ameenda. Director ndio huyo ameenda. Amekasirika, ameenda kwenda. Madam. Hebu nikuulize. Mnaishi pamoja?
Hmm?
Mnaishi pamoja?
Mm.
What do you think nini kinaendelea?
Hadi sijui.
Hadi hujui.
Like saizi ndo nasikiza hizi mambo, tumekuwa vizuri, tunapendana, ninamsurprise na vitu.
Yeye hayuko kazi.
All along amekuwa hypocrite tu.
Yeye yuko kazi.
Kuna kazi nilikuwa nataka kumtafutia, but naona akiipata sasa.
Swali langu ni sasa, after umejua, umechukuliaje hii kitu?
Ni kitu kubwa. Nafaa kuambia mom na dad kuhusu hii mambo.
Tunaweza tukaa chini maybe tuongee pole pole, maybe tujue what is going on.
Yeah, tunaweza. 'Cause si kitu rahisi kutaka kuua mtu.
Ni ukweli. Ni sawa, acha. Let me cut the camera. Mimi siishi mbali, naishi tu within. Acha tuone venye itakuwa, tuone kama tunaweza kaa chini tuongee. Na mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi. Yamekuwa na yamekuwa venye yako. Na sijui amesema ni sister yake. Maybe tukae chini zaidi tujue ni sister yake kivipi. Sababu hata pia mimi sijui na hakuna venye sister yake anaweza plan kukuua na mama yake mwenyewe. Na mimi venye nimeona huyu dem si mtu wa kuongea sana. So mimi nimesema thank you whichever time manze. Wacha tupatane next time kama tutaweza kukaa chini tuongee naye. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.